Karibu katika simulizi yetu ya Bado Nakupenda, kipande chetu cha kwanza kabisa. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kusikiliza simulizi hii, kumbuka kusubscribe na kulike. Hii ni VamTv Online. Mimi ninayekuletea simulizi hii ni Judith Laurent. Simulizi yetu inakwenda kuanzia miaka ya nyuma kabisa, kabla ya kila mtu hajaanza kumiliki simu, ambapo mtu akikupa shilingi 10,000 ni kama amekupa 100,000. Miaka ambayo hakukuwa na njia yoyote nzuri ya mawasiliano zaidi ya barua. Lakini mbali ya vyote hivyo, bado watu hawakuacha kupendana. Tena wakati huo mapenzi yalinoga sana kuliko hata sasa, likiwemo penzi la Margaret na Simon. Watu hao wawili walijua namna ya kuitendea mioyo yao haki. Hawakukubali kuona tofauti zao za kiuchumi zikikatisha ndoto yao ya kuwa pamoja. Margaret yeye alitokea kwenye familia yenye pesa, lakini Simoni hakuwa na pesa, bali alijipambania kuzipata. Aliendesha taksi ya kuzunguka jiji zima la Dar es Salaam ili kujipatia riziki. Na hivyo ndivyo alivyofanikiwa kukutana na Margaret. Siku moja kukutana ilitosha kabisa kuwafanya waanze kupendana, na walifanya siri sana sababu ya mama yake na Margaret. Alikuwa ni mama ambaye hapendi kusema kitu mara mbili, na mbaya zaidi alichukia sana watu maskini. Alijitahidi sana kumlea binti yake afuate nyayo zake, ila sasa baada ya Margaret kupenda mambo yalianza kubadilika. Kwa wakati huo Margaret alikuwa bado anasoma chuo. Baada ya kumaliza vipindi vyake alikwenda kukutana na Simon. Huko walikaa pamoja na walifanya mambo yao kwa uhuru. Taratibu mama Margaret alianza kuona mwanaye anabadilika. Kwanza matokeo yake ya chuo aliyaona sio mazuri. Sio kwamba hakufaulu, hapana. Margaret alifaulu vizuri, ila sio kwa ufaulu alioutaka yeye. Pili, hakuwa mtu wa kushinda nyumbani. Hata siku za weekend alidai kwenda chuo pasipo sababu za msingi. Tatu, alikuwa na barua nyingi ambazo hakutaka mama yake azione. Alipotumiwa na Simon alizificha sehemu aliyohisi kuna usalama ili asisome baadaye. Mpaka hapo mama Margaret akapata uhakika kuwa binti yake tayari alikuwa na mahusiano na mwanaume ambaye hakuwa akimjua na hakuruhusu awe naye pasipo ruhusa yake. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo Margaret hakutaka kushinda nyumbani. Alipotoka tu huku nyuma mama yake alimuita mfanyakazi. Margaret amesema anakwenda wapi? Hajasema mama. Okay, nimegundua kuna vitu vipo tofauti humu ndani, hasa kwa Margaret. Na wewe umeliona hilo? Ndiyo mama. Nifuate. Mama Margaret na yule mfanyakazi walifuatana mpaka chumbani kwa Margaret. Huko walianza kupekua kila mahali na mwisho walishindwa kuendelea kupekua zaidi sababu Margaret alifunga kabati lake na kuondoa na huko walianza kupekua kila mahali na mwisho walishindwa kuendelea kupekua zaidi sababu Margaret alifunga kabati lake na kuondoka na funguo. Vunja mama, vunja, Mama Margaret alitoa amri. Nivunje mama? Hujaelewa nini hapo? Nimesema vunja. Kwa utii yule dada wa kazi alisogea kabatini na kuanza kuvunja. Hata hakuchukua muda mrefu, kabati lilivunjika na mlango ukafunguka. Mama Margaret alifurahi. Haraka alianza kukagua nguo za mwanae mpaka pale alipokutana na boksi kubwa lililopambwa kwa stika nzuri za rangi nyekundu. Alilifungua na ndani yake kulikuwa na barua nyingi pamoja na kadi za mapenzi. Hasira zilimkaba sana, akaanza kushusha pumzi kwa mkupuo. Kila barua aliyoisoma ilizidi kumpa kichaa, kwani aligundua mwanae alikuwa kwenye mahusiano na binti yake hakuwa aliyemtaka yeye. Tena alikuwa maskini wa kutupwa, maskini ambaye mlo wake ulikuwa ni mmoja kwa siku. Alitupa lile boksi pembeni na kuelekea sebuleni. Alipofika huko, alichukua simu yake ya mezani na kupiga namba fulani alizozishika kichwani. Ibra, nahitaji umfuatilie Margaret. Nahitaji kumjua huyu mwanaume aliyokuwa naye kwenye mahusiano. Mama Margaret aliongea kwa jazba mara baada ya simu kupokelewa. Hakuna shida, jambo limeisha. Simu ilivyokatwa, Ibra akaanza kazi ya kumfuatilia Margaret kwa ukaribu zaidi. Ndani ya wiki Ndani ya wiki aligundua mengi mno kuhusu Simon, kuanzia alipoishi, kijiwe chake cha kupaki taksi na hata sehemu aliyopenda kukutana na Margaret. Baada ya kukamilisha jalada lake la upelelezi, alikabidhi kwa Mama Margaret. Hapo sasa ndipo vita vikaanza. Mama Margaret alichokifanya cha kwanza alikwenda kijiweni kwa Simon na kumkanya akae mbali na binti yake, lakini ilikuwa ni kazi bure, maana ni kama aliwapa uhuru zaidi. Na yeye pia akaona ni heri aongeze nguvu tena, alitumia nguvu ya pesa. Alimwahidi Simon angempa shilingi 100,000 ikiwa atakubali kumwacha Margaret. Msisahau shilingi 100,000 kipindi hicho ilikuwa ni kiasi kikubwa cha pesa, na kwa kuwa Simoni alikuwa amezichoka shida zake na hali yake ya umaskini, roho ya tamaa ikaanza kumwingia. 100,000 ni ndogo kwako? Mama Margaret alimuuliza Simoni kwa macho ya udadisi zaidi. Sio ndogo, Simoni alijibu. Lakini 100,000 itabadilisha maisha yako. Badala ya kupaki taksi kijiweni kila siku kwa wateja wa manati, kwa nini usizianzishe biashara yako? Tena nje kabisa ya huu mkoa. Simoni aliguna. Labda hujajua kuhusu hili. Margaret ni binti yangu na kamwe siwezi kuruhusu hata siku moja aolewe na mtu kama wewe. Kwanza nimeshamtafutia mchumba tayari, mchumba ambaye anaweza kumhudumia kwa kila kitu. Basi kama unampenda Margaret na hautaki ateseke kwenye umaskini wako, muache aende. Maneno yale yalimuuma sana Simoni. Ndio alimpenda sana Margaret na kutaka aishi maisha magumu kama aliyokuwa anaishi yeye. Kwa hiyo alichoona kinafaa zaidi ni kupokea kile kiasi cha pesa na kumwahidi Mama Margaret kuwa ameondoka siku iliyofuata asubuhi na mapema. Mpaka pale Mama Margaret akawa amemaliza kazi yake pasipo kutumia nguvu kubwa, ni kama kapesa kadogo tu kalikotumika kumtia kunguru wake mtegoni. Kazi ikabakia kwa Margaret ambaye hakumwona mpenzi wake. Kijiweni hakuwepo. Alipokuwa anaishi alihama na hata sehemu yao pendwa ya kukutania hakuwepo. Alihisi vibaya mno. Moyo ulimchoma. Alijua kabisa mama yake alikuwa anahusika na lile. Aliporudi nyumbani jioni alimfuata na kumuuliza, "Unajua ni wapi Simoni alipo?" "Inanihusu nini mimi?" Margaret alijibu kidharau kama kwamba hakukuwa na chochote alichokuwa anakifahamu. "Simoni hayupo, amepotea ghafla tu. Najua unajua ni wapi alipo." Sijui kwa kweli, na hata kama najua unadhani nitapoteza muda wangu kukuambia? Mama, nampenda Simoni. Unajua ni jinsi gani ninavyojihisi juu yake. Tangu baba afariki sijai kupata furaha ninayopata kutoka kwa Simoni. Kwa nini hutaki kuona furaha yangu? Please niambie ni wapi alipo. Sijui. Mama Margaret, sijui, pengine ameona hakufai. Nimekuwa naye kwenye mahusiano ni mwaka sasa, namjua Simoni vizuri kabisa. Ni mwanaume ambaye hayumbishwi na mali wala pesa. Ha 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 ha. Mama Margaret alicheka. Unajua Margaret, wewe ni mpuuzi sana. Umeacha mapenzi ya kudanganya namna hii. Unasemaje heti hayumbishwi na pesa? Unajua nimempa kiasi gani yule mjinga? 100,000 tu na akawa tayari kukuacha. Sahau kabisa kuhusu Simoni. Ameona hela ni ya maana kukuzidi wewe. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Huo ndo ukweli. Simoni hayupo tena kwenye maisha yako. Ni muda wako wa kurudi chuo na uendelee na masomo. Hapana, hapana, Margaret alianza kulia kwa uchungu. Kutelekezwa kwake na Simoni ni kitu ambacho kilimpa machungu makubwa mno. Nisikilize wewe, msahau huyo mpuuzi wako na usizani kabisa kama ataweza kurudi tena. Mama Margaret alimkamata mwanaye kwa nguvu huku akimsisitiza, siwezi msahau, nina kiume chake tumboni. Alipapasa tumbo lake taratibu huku akizidi kutoa machozi. Ile habari ni habari ambayo Mama Margaret hakutegemea hata kidogo. Eti binti yake alikuwa mjamzito na hata hakushtukia. Unasema nini wewe? Ndiyo, nina mimba yake ina mwezi sasa. Margaret, imeshatokea, labda kweli kachagua hela na kuniacha, ila mimi nitaishi daima kumpenda na ipo siku atanirudia mimi na mwanangu. Margaret aliondoka kihuzuni na kurudi chumbani kwake. Mbali na kuumizwa, ila bado hakuwa tayari kuacha upendo wake kwa Simoni upotee.
Aliendelea kusoma kwa bidii huku ujauzito ukizidi kukua. Kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo alikata tamaa ya Simoni kurudi. Akawa ni mtu wa kulia tu, hasa pale alipokuwa mwenyewe. Alitamani mno kama Simoni angekuwa pamoja na yeye kwenye ile hali. Aliendelea kuvumilia hadi pale ujauzito ulipofikia miezi 9. Siku hiyo nyumbani kwao walikuwa wanasherehekea siku ya mama yake kuzaliwa. Kulifanyika sherehe kubwa sana ambayo ilihudhuriwa na watu wengi mno wenye hela zao. Na kila mtu aliyefika kwenye ile sherehe alimshangaa sana Margaret. Mwanzoni alivumilia kushangawa na namna ile, lakini mwisho wake akachoka. Akashika gauni lake vizuri na kutoka nje kwa ajili ya kupunga upepo. Akiwa hapo ghafla aliona taksi ambayo mpenzi wake Simoni alikuwa anaitumia hapo nyuma. Moyo wake ukaanza kumwenda mbio akiwa anazidi kujiuliza maswali. Kioo cha ile taksi kikashushwa. Macho kwa macho alikutana na Simoni aliyekuwa kavimba kwa machozi. Margaret alitamani kwenda kumkumbata lakini alishindwa. Alikuwa na hasira naye sana kwa kile alichomfanyia. Margaret, ondoka nyumbani kwetu kabla sijakuitia mwizi. Margaret, Simoni toka! Simoni hakutaka kusikia, aliteremka haraka toka kwenye gari na kwenda kumshika Margaret. Niachie, niachie! Tafadhali nisikilize Margaret. Niachie, niache! Walianza kuvutana huku Margaret akizidi kupiga kelele. Watu waliokuwa pale wakaanza kuwatazama kwa mshangao, wengine wakazipeleka zile habari kwa mama Margaret. Ikabidi mama Margaret aache kila kitu na kutoka nje alipoambiwa binti yake hayupo. Ikabidi mama Margaret aache kila kitu na kutoka nje alipoambiwa kuwa binti yake hayupo. Alipofika huko hakufanikiwa kuwaona, ila aliambiwa Simoni alimkamata Margaret kwa nguvu akampakiza kwenye gari na kuondoka naye. Washa gari, washa gari haraka! Mama Margaret aliongea kwa hasira huku akiandaa kwenye gari lake na kuanza kufuata njia aliyopita Simoni. Upande wa Margaret alikuwa na hasira sana, alileta vurugu kwa gari lakini haikumfanya Simoni amshushe. Nakuchukia Simoni, nakuchukia kukupenda, nakupenda Margaret na sijawahi kujutia kukupenda. Hujawahi jutia kunipenda? Mimi najuta sana. 100,000 imefanya uniache na ujauzito wangu, unajua ni mangapi niliyopitia. Watu wananicheka na kunisema kuwa nimeshika ujauzito bila kuwa na ndoa. Unajua mama yangu alikuwa akiniandama kiasi gani? Nilitegemea tungekuwa wote kwenye hili hali, lakini Simoni ukachagua pesa kunishinda mimi na mwanangu. Nisamehe Margaret, kwa wakati huo sikuwa na namna. Nilikubali pesa za mama yako kwa sababu zimenisaidia kuanzisha biashara na kwa sasa inafanya vizuri. Ndio maana nimekurudia wewe na mwanangu, tukaishi maisha ya furaha na amani kama tulivyokuwa tunayataka. Muongo, muongo! Margaret alishindwa kumaliza sentensi yake, kwani alianza kuhisi maumivu makali tumboni. Nao muda wake wa kujifungua ulikuwa umefika. Simoni, mtoto tumbo, alilia kwa maumivu makali, hali iliyomfanya Simoni aanze kupaniki. Alishikilia usukani kwa mkono mmoja huku mkono mwingine ukajaribu kumtuliza Margaret. Alipoteza umakini barabarani na yote hiyo ni kwa sababu kilio cha Margaret kilimchanganya akili yake. Nakupeleka hospitali sasa hivi, vumilia mke wangu. Wakati anayasema hayo tayari mtoto alianza kutoka. Simoni, simamisha gari! Margaret aliona kabisa anakwenda kujifungulia njiani, sababu alikuwa mbali mno na eneo la hospitali. Aliomba Simoni apaki gari pembeni ili angalau aweze kujifungua salama. Basi Simoni akawa anazidi kupaniki zaidi. Alimtazama Margaret namna alivyokuwa anateseka, akatamani kama kungekuwa kuna uwezekano angemsaidia maumivu. Angalia mbele Simon. Ile Simon anarudisha macho yake barabarani, alishtuka kuona kuna gari lililokuwa linakuja kwa kasi sana mbele yake. Tayari alikusha toka upande wake na kuhamia upande mwingine pasipo kujua. Haraka akakanyaga breki. Wakati ajali inatokea, naye Mama Margaret pamoja na dereva wake walikuwa wameshafika eneo la tukio. Haraka waliwahi kwenye gari kusaidia kuwatoa, maana gari lilikuwa limeshawaka moto. Anza kwanza na Margaret, mtoe kwanza Margaret. Kwa kutii, yule dereva alimtoa Margaret. Kwa bahati nzuri bado alikuwa anapumua japo alipoteza fahamu. Kuna mtoto, kuna mtoto, aliongea dereva huku macho yakimtoka. Mtoto yupo wapi? Dereva alimtoa mtoto mdogo wa kike aliyeungua upande mmoja wa uso wake kwa moto.
Mbali na hilo, alikuwa ni mzuri mwenye afya njema. Na hivyo kuhusu Simon, dereva akauliza. Muache, Mama Margaret aliongea mno kwa hasira. Alikuwa tayari kuona anaungua kwa moto kama ndio ilikuwa ni njia pekee ya yeye kukaa mbali na binti yake. Bosi, Abu, unajisahau sana. Nimekuambia muache huko huko. Abu alikubali kishingo upande. Alimbeba Margaret na kumpakiza kwenye gari lao pamoja na yule mtoto wake mchanga. Huku nyuma Mama Margaret alisimama pembeni ya kutazama jinsi Simona alivyokuwa akiteketea kwa moto. Aliungua mpaka akafia pale pale. Mwishoni gari likatoa mlipuko wa kumfanya abaki majivu. Abu, hako katoto sikataki nyumbani kwangu, tafuta sehemu mtelekeze. Nilitaka auawe ila hana hatia. Sipaswi kumpa adhabu kubwa kwa ajili ya makosa ya baba yake. Bosi, Abu macho yalimtoka. Unadhani nitakubali kulea damu ya yule mpuuzi nyumbani kwangu? Damu ya kimaskini? Sawa bosi. Na kuhusu swala la Margaret niachie mimi. Wewe kazi yako ni simple tu. Kamtupe huyo mtoto mbali sana na hii eneo. Na asije mtu yoyote akajua kuhusu hili. Iwe ni siri baina yetu Abu. Na kuahidi nitakulipa vizuri. Na polisi je? Pia hao niachie. Baada ya kukubaliana walipanda kwenye gari na kuondoka kwenye lile eneo. Abu alimpeleka Mama Margaret na binti yake hospitali. Kisha yeye akaenda kutekeleza alichoagizwa. Lakini roho ya huruma ikamwingia. Ni watu wengi sana waliokuwa wanatafuta watoto kwa hali na mali, alafu yeye kirahisi tu akamtupe. Alitafakari sana, mwisho wake akapata jibu. Mtaa aliokuwa anaishi kuna mama aitwaye Sabitina. Ni mama mwenye maisha duni na ya upweke. Kabla ya mume wake kufariki walikuwa wakijaribu sana kutafuta mtoto ila ikashindikana. Kwa hiyo baada ya mume wake kufariki ikawa ni ngumu kwa yeye kuendelea kutafuta mtoto, kwani tayari umri wake ulikuwa umemtupa mkono. Kwa hiyo Abu akaona Mama Sabina alifaa kabisa kupewa kale kachanga. Hivyo alivuta muda hadi saa 11 alfajiri. Akaenda mpaka kwenye kibanda cha mkaa cha Mama Sabitina akamweka yule mtoto. Hata dakika 5 hazikupita, Mama Sabitina alifika kibandani kwake akakutana na baraka nzuri ya mtoto aliyokuwa na kovu usoni. Mpaka pale Abu akawa amemaliza kazi yake. Upande wa Mama Margaret tayari alikwisha wahonga polisi, hivyo ile kesi haikuchunguzwa sana zaidi ya kufanywa kama kesi za ajali nyingine. Kisha akamhamishia Margaret kwenye hospitali nyingine, maana mbali ya kupata fahamu alikuwa kama chizi sababu ya kumpoteza mtoto pamoja na baba watoto wake. Kisha akamhamisha Margaret kwenye hospitali nyingine, maana mbali ya kupata fahamu alikuwa kama ni chizi sababu ya kumpoteza mtoto pamoja na baba mtoto. Alihakikisha Margaret alipata kila aina ya matibabu hasa ya akili, na palipohitajika aliwatoa madaktari South Africa mpaka Tanzania kwa ajili ya mtoto wake. Jitihada zake zilianza kufua dafu mwishoni, kwani Margaret alirudi kwenye hali yake ya kawaida, ila hakuwasahau wapendwa wake. Baada ya hapo Mama Margaret hakutaka kurudia makosa yake yaliyojitokeza mwanzoni. Alimpeleka Margaret Uingereza ili akasomee huko. Hakutaka kabisa kutana na mwanaume mwingine kama Simon ambaye alimharibia maisha yake tena. Na huko ndipo alipoishi Margaret kwa kipindi cha takribani miaka 22 pasipo kurejea Tanzania. Turudi ndani ya jiji la Dar es Salaam katika mtaa mmoja hivi wa Changanyikeni alipokuwa akiishi Mama Sabitina pamoja na binti yake Aruna. Aruna kwa sasa amekuwa tena ni binti mchangamfu sana, mcheshi kweli. Hali ya maisha yao na mtaa aliokulia ulimfanya awe vile. Angekuwa mnyonge sana hali yake wangemuonea, ila kwa kuwa ni mjanja mjanja basi watu walijifunza kumzoea. Bado walikuwa wakiishi maisha duni ila ya amani. Anura aliendelea kuuza mkaa huku Mama Sabitina akifanya kazi za ndani. Na walizoeleka sana kwa kuuza mkaa. Ile biashara Mama Sabitina alianza miaka mingi sana hata kabla ya Nura kuzaliwa. Na hakukuwa na mpango wa kufanya kazi nyingine, ile alibidi afanye kazi ya ziada ili tu apate hela.
Hela hiyo alipanga kumpeleka Nura chuo akajifunze mitindo. Hiyo ndio ilikuwa ndoto kubwa ya Nura. Alikuwa tayari kuifanikisha kwa namna moja ama nyingine. Hata kama angefanya kazi 10 kwa siku, yeye alikuwa tayari. Basi wakati Mama Sabitina anakwenda kufanya kazi zake za ndani, huku nyuma Nura alikwenda kibandani kuuza mkaa. Hiyo ndio ilikuwa ni ratiba yao ya kila siku. Kama zilivyokuwa siku nyingine zote, siku hiyo Anura alikuwa na furaha sana. Baada ya Mama Sabitina kuondoka, yeye alijiandaa kwa kuvaa gauni lake leupe lililofubaa. Kisha akachukua mkitambaa na kujifunga usoni kisha akatoka. Kila alipokuwa anapita watu waligeuka kumtazama, maana mbali ya kuwa na kovu la moto usoni, Anura alijaliwa shepu namba 8 na mguu mzuri wa kuvalia kimini. Da, sema nini wanangu, huyu dem ni peace ila akigeuka tu basi. Waliongea baadhi ya wahuni waliokuwa wamekaa kijiweni mara baada ya Nura kupita. Utazani Dragon ametema moto, wakaanza kucheka kwa pamoja. Ndiyo sema ah, kwa namna hiyo bora tuendelee kudunda na kina Rafa wetu. Wakaendelea kucheka huku macho yao yakizidi kumtazama Anura. Lakini Anura hakupenda kabisa yale maneno. Sio kwamba aliumia, hapana. Alishazoea sana watu kumshangaa na ile hali yake toka mdogo, ila hakupenda namna jinsi walivyokuwa wanamsema kwa dharau. Badala ya kuendelea kutembea, Anura alisimama, akafungua pochi yake, akatoa manati kubwa iliyokazwa vizuri. Kwenye pochi yake pia kulikuwa na mawe. Huwa anapenda sana kujaza mawe. Kama humjui Anura basi unaweza kusema amejaza hela. Alipotoa yale mawe akaweka vizuri kwenye manati yake, kisha akageuka nyuma haraka. Hapo hapo alianza kuwapa kitu na boksi, na aliwalenga kichwani na machoni. Wale wahuni walipoona wanashambuliwa sana, kila mtu akakimbilia kona yake. Basi Anura akacheka kweli, akarudisha manati yake kwenye pochi. Leo ni siku yangu nzuri sana, sipaswi kuchukia. Alijiweka sawa na kuendelea na safari yake hadi kibandani. Alipofika alifungua banda lake, akabadilisha nguo na kuvaa nguo zake za kazi. Akatenga magunia yake ya mkaa pamoja na makopo. Akaendelea kusubiria wateja huku akiweka umakini katika kitabu alichokuwa anatumia kuchora picha baadhi ya mitindo mbalimbali ya magauni. Ikiwa pale alipofika rafiki yake mkubwa kwa jina la Skola, hawa watu wawili walikuwa marafiki toka walipokuwa wadogo. Walipendana mno, utazani walishare tumbo. Hilo gauni nimelipenda, Skola aliongea huku macho yake yakiwa kwenye kitabu cha Anura. Ushaanza kuchungulia chungulia vitu vyangu. Anura alifunika kitabu chake haraka. Sasa nisipoona mimi nani mwingine ataona? Unatakiwa kujiamini mitindo yako. Unataka kuwa mwanamitindo na huna confidence. Sio hivyo. Sio hivyo, haijakamilika tu. Niambie, nilikuwa nakusubiria wewe. Ndio nimekuja sema sina vocha. Ushaanza mambo yako Skola, hata kama unayo unasemaga sasa. Sijui unaibania bania ya nini? Au mwenzangu una kijana unaongea naye usiku? He, kijana, acha zako Anura, fanya mpango tupate vocha, la sivyo utakula kwako. Skola, nina 500 tu. Hiyo hiyo inatosha, au unadhani vocha inauzwa shingapi? Basi ngoja nikalete. Anura aliweka kitabu chake pembeni akatoka na kwenda dukani. Kisha baada ya dakika kadhaa akarudi na vocha akampatia Skola. Baada ya vocha kuwekwa, Skola aliingia kwenye website iliyokuwa inaitwa Give Back to the Society. Yaani kwa Kiswahili na maana kuirudishia jamii. Huko kulikuwa kuna orodha ya majina ya watu waliochaguliwa kama wananufaika na hiyo programu ya Give Back to the Society. Ngoja nieleze kidogo. Shirika la Give Hope ni shirika binafsi lililokuwa linajishughulisha na masuala ya kijamii katika sekta mbalimbali za mazingira pamoja na afya. Na shirika hili lilikuwa Tanzania kwa miaka 10 na ndipo wakaanzisha programu yao walioitwa Give Back to the Society, ambapo katika programu hiyo walikuwa wanatoa matibabu bure. Nikisema matibabu bure namaanisha matibabu ya magonjwa yote mpaka sajali walifanya bila malipo.
Ulichotakiwa kufanya ni kujaza fomu ya maombi na kuituma, kisha shirika litachagua watu wawili ambao watakwenda kutibiwa kwao bure, na shirika hilo hufanya hivyo mara moja kwa mwaka. Na karibia kila mwaka Anura alituma maombi yake. Alikuwa anatumaini iwapo angekubaliwa basi angekwenda kuondoka kabisa na ile kovu usoni mwake. Mbona unasita? Onyesha majina, Anura alimshangaa Skola. Mimi naogopa. Unaogopa nini bana? Anura alivuta simu ya Skola na kuangalia orodha ya majina, na kwa bahati mbaya hakufanikiwa kuona jina lake. Vipi, umechaguliwa? Hapana, alisononeka sana. Alikata tamaa kabisa. Usiwe hivyo Anura, ipo siku watakuona na watakutibu. Sioni kama hiyo siku inakaribia. Miaka 6 sasa bila mafanikio. Ina maana nitaishi na hili kovu mpaka siku yangu ya mwisho? Usiseme hivyo. Kila kitu hutokea kwa sababu. Usiseme hivyo. Kila kitu hutokea kwa sababu. Labda muda wako haujafika. Pindi utakapofika hutojutia kusubiria. Mimi nimechoka kusemwa kila ninapopita. Asubuhi nimetoka kuwapiga watu na manati sababu ya maneno yao ya shombo kwangu. Nitawapiga watu mpaka lini? Natembea na manati na mawe kwenye pochi, sio kwamba napenda Skola. Najua na unavumilia, basi vumilia na hili, naamini mwakani utapata nafasi. Da! Anura alitoa kitambaa chake usoni na kufanya kovu lake lionekane vizuri. Kama sio lile kovu, basi Anura angekuwa mzuri mno. Pengine angesumbua mtaa mzima kwa uzuri wake. Pole Anura. Skola alimwonea huruma. Alichukua kitambaa chake na kukirudishia usoni mwake. Baada ya dakika chache huzuni tu ikapotea na wakaendelea kucheka kama kawaida. Uzuri wa Anura sio mtu wa kukaa na huzuni kwa muda mrefu. Anahuzunika dakika chache na kucheka muda mrefu. Usikose kufuatilia simulizi yetu pendwa ya Bado Nakupenda. Hii ni VamTv. Usikose kusubscribe, kulike na kushare na marafiki.